Kwa bahati mbaya naweza kusema kama ulivyosema, tukiachana na mambo ya kuumwa, mpaka mimi ukiniona nakuja kusema, ujue nyuma ya mapanzia huku nimeshatumia pesa nyingi sana. Pengine hizo ninazozihitaji hazitoshi, hazilingani na zile ambazo nimetumia. Labda nilikuwa na vitu vya maana sana nikauza ili nijitibie tu nyuma ya panzia ambayo wewe hujui. Nimalizane na hilo tatizo, lakini kwa bahati mbaya tatizo halijaisha, hali inazidi kuwa mbaya na tayari nilishapoteza pesa. Nikubali kufa ikiwa najijua kabisa nina nafasi yangu kwenye jamii, ninaitumikia jamii, nimelea watoto ambao siwajui, nimeitolea sadaka Tanzania vya kutosha, nimehudumia wagonjwa, nimelea watu na nimewapa watu mitaji na nimejitoa vizuri sana na nimewasaidia watu wengine, wamekuwa wafanyabiashara, wengine wamekuwa wasanii. Nishindwe kuzungumza shida yangu ambao ukijumlisha Watanzania waliokuwepo, hata wale niliowasaidia wanaweza wasiingie, lakini wachache tu naweza kusaidia tatizo langu likaisha. Kwa nini nisiseme, niogope wewe utanitukana, wewe utaniona naomba mara ngapi? Tukitaka kuangalia, tuangalie wagonjwa wengi wasanii wameomba mara ngapi? Tuchukulie tu marehemu hawa ameomba mara ngapi?